Huyu hapa ni machinga, ni mjasiriamali. Sasa huyu hapa tumempa shilingi ngapi? 10,000. Alafu anaenda kununua vocha za kuuza za 500 500. Vocha 500 jumla inauzwa shilingi ngapi? Ile ya 500 490. Haya, huyu tunampa, ana eneo pale amekodi, anauza vocha za 490, anapata shilingi ngapi faida? Bado kuna gharama zingine pale, halipia anapouzia. Analipia, eh? Tuseme kila vocha anapata shilingi 8, si ndio? Ukitoa na gharama shilingi 8, shilingi 8. Kwenye shilingi 8 kwenye 10,000 anapata faida ya shilingi ngapi? Kwanza chukua 10,000 igawanye kwa 500 tujue tu kwamba zitakuwa pisi ngapi za vocha. 10,000 igawanye kwa 500 tutapata ngapi? 20. 20 zidisha mara 8 anapata 160. 160. Mbona mnapinda? Twendeni sawa, tunaenda kihesabu hapa. Tumempa shilingi 10,000 kwenda kununua vocha za 500 500. Akija kuuza faida halisi ukitoa na gharama zingine anapata shilingi ngapi? 160. Huyu ni mfanyabiashara. Huyu hapa tumempa 10,000 anaenda kununua mchicha wa shilingi 10,000. Kunao kule mnarangua mchicha ili ukauze na wewe unarangua shilingi ngapi fungu? Fungu anarangua shilingi 100 100. Chukua 10,000 gawanya kwa 100 tunapata mafungu mangapi? 100. 100. Haya, wewe ukichukua mafungu 100 kila fungu naenda kuliuza shilingi ngapi? 200. Haya, tuseme 100 ile. Kule unakolangua unaendaga una nauli? Unaenda kwa mguu. Haya, tunaangalia hapa, ngoja twende. Huyu tulimtolea pale anapouzia kuna gharama. Na huyu tunamwangalia pale unapouzia ushuru 300. Haya, tutaitoa hiyo 300 kwa sababu ni ya jumla, tutaitoa. Ngoja tumpigie hesabu. Tunaenda sawa. Huyu kwenye kura hatukutoa, tulitoa tu gharama za pale, na huyu kwenye kura hatutoi. Twende vizuri. 100 anauza 200. Kwa hiyo ukichukua kuna faida ya shilingi 100. Kwa hiyo shilingi 10,000 anapata shilingi ngapi faida? 10,000. Shilingi nadhaa tunatoa 300 ya ushuru, inabaki 9,700. Haya, mmepata concept. Nani kati ya huyu na yeye aliyepata faida kubwa? Mjasiriamali. Tunaenda tu vizuri, tunaenda vizuri. Na hapo mfano wa kwanza, mfano wa pili. Mfano wa pili, twende tukihesabu, nataka tuende sawa. Huyu hapa nampa milioni 50 na huyu nampa milioni 50. Sawa eh? Amestaafu. Mfanya biashara anasema hapana, mimi naenda kujenga nyumba ya kupangisha milioni 50. Najenga nyumba nzuri. Nyumba ya milioni 50 ukijenga kodi yake kwa mwaka shilingi ngapi? Au ni nyingi sana tuseme ajenge milioni 30? Nyingine ale bado. Haya, tuwape milioni 30 30 wote. Haya, nyumba ya milioni 30 unaweza kupangisha kwa mwaka unalipa shilingi ngapi? Milioni 5. 3, tuchukulie milioni 3. Katika nyumba ya milioni 30 aliyojenga, milioni 30 yote ameichukua pap, akaenda akaijengea nyumba. Halafu itachukua miaka mingapi ile milioni 30 irudi aanze kula faida? Twende vizuri. Miaka 10 ndio inarudi milioni 30. Mna uhakika? Nikisema miaka 15 mnanibishia? Twende vizuri. Huyu nyumba yake leo nimekuja mimi mpangaji, nimefukuzwa kule, ni mkorofi. Nikakopa kwa bwana pale akanipa, nikaja nikalipa kodi, nikahamia vizuri. Mwaka wa pili unapoanza naanza kuona kona kumpa hela. Mara anafikisha miaka 2 anakasirika, ananifukuza sijamlipa. Si ile miaka imepotea hapo, mwaka mzima umepotea sijamlipa. Anakuja huyu bwana, natolea mfano, usije ukasema huyu bwana naye akaja akapanga. Ni mchafu mchafu nyumba. Huyu bwana akienda kuta nyumba imechafuliwa, milango imebomolewa, vitasa nini, anamfukuza.
Inabidi achukue tena hela yake ya mfukoni akarabati nyumba kabla mpangaji mwingine hajaja. Jumlisha hapo inakuwa miaka mingapi? Tuweke miaka hata 12, 13 ndio hela yake inarudi ile milioni 30. Alafu aanze kutafuta faida, si ndio? Bado kijana huyu, sitaki kuna nini, miaka 10 na ngapi hiyo, 15. Tumchukulie nani hapa? Tumchukulie ustadhi pale. Amejenga baada ya kustaafu, sasa ndio kajenga baada ya kustaafu. Miaka 12 au 15 na umri wake tukiujumlisha, awe sana ni rafiki wa Mungu. Mmenielewa? Unaweza ukajikuta kwamba huyu mfanyabiashara amekufa hajaanza kula faida ile hela yake aliyowekeza. Tunaenda kwa mjasiriamali. Huyu mjasiriamali anachukua milioni 20 anawekeza UTT au Faida Fund. Kwa mwaka kuna faida. Hela yake akitaka anaichukua muda wote, si ndio? Tuseme kwa mwaka faida milioni 12%. Twende tu 12%. Kwa mwaka anapata faida kiasi gani? 12 pigia kwa mwaka, sasa 12% mara milioni 20 mpaka 20, hamjapata toa milioni 2,400,000. Kila mwaka anakula faida ya milioni 2, lakini ni milioni 3. Mimi nimepigia simple interest flat rate yenu. Tupigie ile compound interest apate milioni 3 kila mwaka mara miaka 12 ya huyu mfanyabiashara. Pigie afu chukua milioni 3 zidisha kwa miaka 12, kila mwaka anapata faida, anakula huyu. Huyu hajaanza kula faida miaka ile. Huyu hapa anakula faida milioni 3 kwa miaka 12 ni shilingi ngapi? 36. Sawa? Tumechukua milioni 20 kwanza kwa huyu, sawa? Amepata milioni 36 faida, na hela yake iko pale pale, akitaka kuichukua anaichukua. Yaani hapo ni napigia simple interest milioni 36 miaka 12 anaipata pale. Milioni 10, kwa sababu tunasema usiweke mayai yote kwenye kikapu kimoja, ukijikwaa yote atapasuka. Milioni 10 tuseme kwamba anaenda kufanya biashara hata ya nafaka. Tuchukulie labda, sijui huku ni zao gani, ingekuwa kwetu kule mpunga au alizeti. Anaenda kukusanya mpunga. Wakati watu wanavuna mpunga, ya twende tu kirahisi tu, mwe wa kweli. Wakati watu wanakusanya mpunga, huwa mnanunua gunia shilingi ngapi? 55,000 mpaka 60, tuweke 60. Sawa? Chukua milioni 10 gawanya kwa milioni kwa 60,000. Tunataka tupate faida. Anapata magunia mangapi kwenye milioni 10? Jamani, si mna simu. Mimi nilikuwa nataka tunafundisha tuelewane. Mimi ufundishaji wangu ni kutoka hapa mtu ameelewa. Milioni 10 gawanya kwa 60,000 unapata magunia mangapi? 90. Mbona mniambii? Milioni 10 gawanya kwa 60,000 tunapata ngapi? 160. Fanya 160, ile nyingine pale utakodi nyumba uyaweke pale, ile magunia 6, ile gharama ya magunia 6 tuachane nayo. 167. Tumesema tuchukulie 160. Yale 7 ni gharama za uendeshaji. Boda boda ulimtuma kuyaleta nini, tuyanayatoa, tunabakiza 160. Baada ya muda gani unayauza? Mbele, baada ya miezi mingapi mbele? 4. Sawa? 4. Yanakuwa yamefika shilingi ngapi? Laki. Chukulie laki, achana laki na ngapi, laki na ngapi. Haya, ulinunua 60,000, yamefika laki. Gharama zote za uendeshaji umetoa na magunia yale. 40,000 faida. Mara magunia 160, nipa hapo. 40,000 mara 160. Milioni 6. Hiyo umepiga 40, 40,000 mara 160, si ndio?
40,000 mara 160.
Unapata milioni 6.
6,400,000.
Fanya milioni 6, hiyo 400,000 na yeye wakati anaenda kuyapeleka mashineni, toa hapo milioni 6.
6.
Pigia mara miaka 12 anafanya.
Mara
Miaka 12. Hesabu pasi milioni 72. Kwa miaka 12 anafanyia ule ule mtaji wa milioni 10 tuliokutoa kwenye milioni 30. Huyu bwana kajenga nyumba milioni 30. Huyu tumeigawanya milioni 10, anaenda kukusanya mpunga kila mwaka kwa miaka 12. Milioni 20 ameweka UTT. Tumepata pale, amepata faida ile miaka 12 milioni 36. Si mnakumbuka? Jumlisha na hii 72. 36 jumlisha 72. 108. Jumlisha na mtaji wake wa milioni 30. Si hela bado ipo? Ile milioni 30 yake jumlisha hapo. Inakuwa milioni 138. Huyu tayari ameshapata ile miaka, hajajenga nyumba kwa nani hiyo. Haya, huyu hapa amejenga nyumba, hela yake haijarudi, anachukua kodi, anasumbuliwa, mara alipo kidogo, anakutana muda mwingine anaila tu, lakini huyu hela yake iko salama, imewekwa pale. Kwa hiyo mjasiriamali anatumia kidogo kupata kingi. Unaona huyu katumia milioni 10 kukusanya mazao mpunga, amepata faida ya milioni 70. Huyu katumia milioni 30 kujenga nyumba, alafu analipa kodi shilingi ngapi? Milioni 3. Katumia milioni 30 kupata kidogo. Huyu katumia kingi, huyu katumia kidogo kupata. Ndio tofauti ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Umenielewa hapo? Au nilete tena mfano mwingine? Simeeleweka hiyo? Sasa naomba akili za kuambiwa changanya na za kwako. Usiambiwe tu kwamba kwenda kununua gari kwamba uanze kupiga daladala. Unaponunua gari haisi, umeinunua haisi milioni 30, inakwenda kuletea kila siku 50,000. Wewe ni mfanyabiashara, umetumia kingi kupata kidogo. Leo mzee, leo tumepigwa bao, hamna hela, hii hapa 5,000. Kumbe ungeichukua ile ile milioni 30 ukaweka kwenye uwekezaji wa pamoja. Wewe uhangaiki na konda, uhangaiki na mpangaji. Wewe ikifika muda ni simu tu ta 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 ta, hela yako unaivuta inaingia mle. Ndio maana pale mwalimu alisema tunatengeneza, kwa mfano Faida Fund wanawatengeneza Watanzania kuwa matajiri. Mimi nilijifunza hizi elimu nikiwa naenda Marekani, nilikuwa najiuliza kwa nini wazungu vibibi vizee ndio vinakuja kutalii Tanzania, ndio vinakuja kufanya mahubiri ya shahi, ni vibibi kabisa. Nikajua labda wanachangia huko mahela. Nilivyofuatilia nikajikuta kwamba kumbe vilikuwa vinawekeza humu kwenye mifuko ya pamoja, kana kulaga tu kila mwezi kanapata tu ile gawio. Mfano tuchukulie wewe umefikisha milioni yako 200, milioni 200, alafu gawio kwa mwezi unapata shilingi ngapi kwenye UTT au Faida Fund? Umeweka kule imefika milioni 200. Uzee wako unaishi vizuri, hakuna muda wa kutoa laana kwa watoto. Mwalimu hapa amesema kwamba watoto nimewasomesha wanisaidie. Acha kuwa na mawazo hayo. Wewe na wao umewasomesha na wao wataanza kusomesha watoto wao. Akitokea amekufa, shukuru Mungu, usianze kutoa laana. Weka pale, mimi hapa napanga mpango wangu, mimi na bebi wangu. Tukija baada ya miaka fulani akina Devi wameendaenda huko, si hawanitegemei. Yaani mimi hakuna kupika, tutakuwa tunabebishana tu. Baby, kwa mfano nikiwa na milioni yangu 200 huko, gawio milioni 200 mara asilimia 12, tuchukulie tu asilimia 12, inakuwa shilingi ngapi?
Milioni 24.
Milioni 24 igawanye kwa 12 kwa miaka miezi 12.
Kwa 12 milioni 2.
Milioni 2. Sasa kila mwezi napata milioni 2. Hela yangu milioni 200 imetulia, napata milioni 200. Mimi na mzee mwenzangu ichukue milioni 2 tena tuigawanye kwa siku 30.
Kwa siku 30.
Kwa siku 30 tunaenda kuhesabu tu. Kwa siku napata shilingi ngapi? 600,000. Yaani ile milioni 2, umepata milioni 2 kwa mwezi. 60,000 kwa siku. Sasa mimi na mzee mwenzangu kuna haja tupike nyumbani? Tuko wawili, tumebaki wawili na mke wangu na bebi wangu kipenzi. Tunapata kila siku 60,000. Nikilipa, yani hapo nikitoa si umeme, sijui maji, naweka mafuta. Kwa siku nikiweka mafuta 10,000, tunaenda kula mgawani na bebi. Tunaagiza kuku, wali kuku 5,000 5,000, 10,000. Na jioni hivyo, na chai tunakunywa.
Si 30,000 tu jamani, bado na chenchi inabaki, napeleka kanisani kutoa michango. Yaani hali ya nini tuhangaike na bebi kuanza na masufuria, anaosha vyombo. Yaani wakati huo ni kuangalia tu movie za Yesu. Tukitoka tunarudi kuangalia movie za wewe cheka tu, lakini ndio ukweli. Mimi naandaa mazingira hayo. Sitaki mimi naenda kwa hesabu tu. Sasa unaanza kusema milioni 200 kweli? Milioni 200 ni kidogo mno, kwa kuitamka ni nyingi. Ukianza kuweka, nilisema jana, weka utaratibu waangalau kwamba unaumia hela. Ukipata 10,000, 2,000 wekeza, tumia 8,000. Ile ni mbegu umeshaweka. Kule kule fainali uzeeni hautakuwa na muda wa kutoa laana, utakuwa ni muda wa kuenjoy. Kanisani ukitokea mchango huko mbele, usianze kutuletea hapa habari, unaanza kugeuka kuangalia mtoaji wa kanisa yuko wapi. Yaani watu tunatafuta mchango 30,000 hapa, ibada inaanza saa 8 kutafuta tu 30,000. Kwani usiokoe jahazi ukaenda pale mchungaji, naomba ukahubiri, mimi nitatoa 30,000 tu ya mhitaji. Mambo yanaenda, au shangaa tu unabarikiwa kila siku, afya njema. Sasa utoi au ulaji wenyewe shida, afya mgogoro. Nani ana swali hapo? Naenda vizuri. Nimemaliza maana ya mjasiriamali na mfanyabiashara. Mimi nafikiri ndio hivyo, kufundisha kwangu ni simple tu ila uelewe. Wangapi wananielewa? Ah, ndio mnanielewa. Ah, tunahama hiyo mada.